Mweterere kiukweli natiririka moja kwa moja kutoka hapa anga na ardhi ya uwanja wa shule ya Nova Pioneer, mahali ambapo makala ya mwaka 2023 ya mashindano baina ya shule za upili yanafanyika hapa, yamefungua rasmi milango yake leo, na si hapa tu, pia yanafanyika katika uwanja wa shule ya Hill School sambamba na uwanja wa shule ya wasichana ya Moi. Na kukumegea tu matokeo ambayo nimekwisha kuyatia kwenye macho yangu, na ni kwamba mabingwa tetezi upande wa mpira wa kikapu Kaya Tiwi kutoka kaunti ya kule maeneo ya Kwale wamefanya mambo mazito, wameititika, wameitandika, wameidhulumu timu ya Amin DM alama 122 kwa mtungi. Si maneno yangu, 122 kwa 0 katika mechi ambayo yao ni ya ufunguzi leo hii. Na haraka upesi nataka niseme na mwalimu na kochi wao ambaye amekuwa akifanya mambo mazito, kocha mkuu Philip Onyango ni moja kati ya makochi ambao hapa nyumbani wanafanya kazi nzito kuhakikisha mambo yanakwenda sambamba upande wa ukuzaji talanta. Mwanzo coach, alama 122 kwa 0, pasi na huruma jamani.
Kwanza hiyo ilikuwa kwa kidogo ni huruma tumefanya, kwa sababu tulikuwa tuwafunge 200, lakini tukaona vile wenzetu pia bado kidogo, tukapatia nafasi, tukaweka timu ile changa ili angalau pia wapate afueni, lakini otherwise tungewachapa nyingi sana.
Kocha, maandalizi yalikuwaje kabla ya kuja mashindano ya kitaifa kama mabingwa tetezi?
Tumekuwa tukifanya mazoezi vizuri. Nashukuru sana kwa sababu nitasema kwamba principal wetu ambaye sasa tuko naye Bwana Chigamba ni kama yule yule tulipokuwa naye Bwana Aran, kwamba wanapenda mchezo na wanapatia watoto nafasi ya kucheza. Ikifika saa 10:30 mazoezi, weekend mkiomba nafasi mnapewa, mnafanya mazoezi. Kwa hivyo kidogo naweza sema kwamba tumekuwa na maandalizi mazuri sana.
Malengo ni yapi?
Kwanza unajua tuna kikombe. Hiyo kikombe tunataka kuidefend. Hiyo ni namba moja. Lakini sasa kawaida kama kocha mimi huwa nasema one step at a time. Tunacheza na yule amekuja mbele, kesho tunacheza na yule mwingine. Ikifikia wakati wa kikombe tutaipangia kikombe. Lakini tumekuja hapa kukihifadhi.
Ukihifadhi. Asante sana kocha.
Asante sana.
Shukrani kabisa. Amekuwa ni kocha mkuu wa Kaya Tiwi na uona hapo akipasha pasha misuli moto kwa heshima kubwa kuhakikisha kwamba wanahifadhi kombe lao ambalo walishinda katika makala yaliyopita. Matokeo mengine ambayo ninayo hapa ni kumegea angani tu ni kwamba upande wa mpira wa mikono awali katika uwanja wa Hill School ilikuwa kwamba ni Mboni Boys dhidi ya Handege, ikawa kwamba Mboni umeifunga Handege alama ama mabao 26 kwa 22, wakati mabingwa tetezi ambao ni Hospital Hill walianza kampeni yao kwa kuchechemea kwa kushindwa na ambao walipambana nao katika fainali ya makala yaliyopita, wakawa kwamba ni Kamito. Kamito wanatokea katika kaunti ya Pokoti Magharibi, wakawa kwamba sasa wamefanyaje? Wamefungwa Hospital Hill 29 kwa 31 katika mechi hii ambayo ilikuwa ya kukata na shoka awali, mechi ambayo itakuwa inakuja hapa wakati wowote kutoka sasa ama ambayo imeanza tayari, na ni kwamba Dr. Agrey mabingwa tetezi upande wa wanaume wanakipiga dhidi ya Onjiko kutoka Nyanza. Hawa Daktari Agrey wanachezwa kutoka kaunti ya Taita Taveta na wanawakilisha eneo la pwani ya Kenya kijumla. Nataka nigeuze dira na niingie nikufahamishe taarifa zingine muhimu kabisa hapa, na ni kwamba baadhi ya wanariadha ambao waliwakilisha Kenya katika mashindano